Tukienda neno kwa neno, Mwenyezi Mungu aliposema faman shahida, katika lugha ya Kiarabu shahida ina maana zaidi ya moja. Katika lugha ya Kiarabu shahida ina maana zaidi ya moja. Maana ya kwanza katika lugha ya Kiarabu ya shahida, tati, inakuja mtu akitumia neno la shahida arru'yatu walmushahadatu, akimuona ama akiona itatumika shahida. Kaqaulika shahidtu Muhammada yahmilu alqalama ay raaituhu. Mtu akisema shahidtu Muhammada yahmilu alqalama, tutatafsiri hapo shahida kuwa nimemuona Muhammad akibeba kalamu. Shahida hapo katika utumizi wake bila shaka ni kuona. Tumeona maana ya kwanza ya shahida ni tupo, eh? Maana ya kwanza ya shahida ni kuona, sio? Taib. Maana ya pili ya shahida ni al-iqraru wal-i'tirafu, ni kukiri ama kukubali, ni kukiri ama kukubali. Kwa dalili ya aya Mwenyezi Mungu aliposema kwenye Qur'an, shahida Allahu, shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. Imekuja neno shahida Allah. Je, hapa shahida imetumika kwa maana gani? Ni kukubali. Mwenyezi Mungu amekubali ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye, wala si kuona. Na shahida hii ina maana sawia na muadhin anaposema ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu ya muadhin amekubali ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, ama nimekiri ama nimebaini ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah. Ama mtu anaposilimu akitamka shahada ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah, shahida hapo si kuona, shahida ni nimekubali moyoni mwangu na natamka kwa ulimi wangu. Nataraji tuko pamoja. Naam, taib. Hiyo ni shahida ya maana ya shahida ya pili. Ama shahida ya tatu ni alhudhuru walwujud, ni kuwepo. Shahida ya tatu ni kuwepo, kama fi qawlihi sallallahu alayhi wasallama la yahillu limra'atin an tasuma wa zawjuha shahidun illa biidhnih. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, la yahillu limra'atin, si halali, haifai, ni haram kwa mwanamke antasuma, kufunga, wa zawjuha shahidun, na mme wake yupo. Shahida ya hapo ni ya kuwepo. Anaweza funga funga ya sunna na mme wake yuko safari, lakini ikiwa mme wake yupo, basi Mtume anasema illa biidhni, huyo mke amwombe idhni nani? Mme wake, kuwa anataka kufunga funga ya sunna. Na kama alivyosema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hutuba yake ya hija yake ya kwanza na ya mwisho, akimalizia alimalizia na haya maneno liyuballigh shahidu alghaiba. Haya maneno ambayo kwamba mimi mtume wenu nimeyazungumzia, yeyote ambaye kwamba yupo na ameyasikia amfikishie yule ambaye kwamba hajayasikia haya maneno. Mtume alisema liyuballighi shahidu alghaiba, alitumia neno la ashahid hapo. Shahida ni kuwepo. Tumeona maana ngapi ya shahida? Ya kwanza kuona, ya pili kukubali, ya tatu barakallahu fikum. Turudi katika aya, suala tutaulizana. Mwenyezi Mungu alisema faman shahida. Je, kwenye aya hiyo shahida ni ya kuona? Je, kwenye aya ni ya kuwepo? Je, kwenye aya ni ya kubaini? Ili tuifahamu hiyo shahida maana yake ni nini, tusonge mbele ya aya, tusome mbele ya aya, itatusaidia kufahamu maana ya shahida. Faman shahida minkum ashahara, ashahara, tupige msitari mwekundu kwa neno la ashahar. Je, hii ashahar ni nini kwa Kiswahili? Naam, ni mwezi, lakini ni mwezi upi katika lugha ya Kiislamu? Katika lugha ya Kiswahili Neno shahida ama mwezi inatumika mara mbili. Mwezi kwa lugha kimombo waweza sema ni moon. Ukitoka nje usiku ukiangalia mbinguni utaona nini? Mwezi. Siku 30 za mwezi pia zinaitwa mwezi, sio? Imetumika mwezi wa usiku na mwezi wa masiku 30. Je, ashahr maana yake nini? Hapa kuna wengi ambao kwamba waliteleza katika kutafsiri. Hii shahr si mwezi wa kuona usiku kwa lugha ya Kiarabu. Mwezi wa kuona usiku unaitwa alqamar, wa jumia ash-shamsu walqamar. Mwezi wa usiku unajulikana kama alhilal, idha raaitum hilala, hilala unajulikana kama alhilal. Ama ashahr iliyokusudiwa hapa ni siku 30, ndio kwa Kiarabu inaitwa ashahr. Wala mwezi ambao kwamba ukitoka nje usiku ukauona, kwa lugha ya Kiarabu hauitwi shahr. Tukifahamu huo mwezi ashahr ni siku 30, turudi tutafute maana ya shahida. Je, Mwenyezi Mungu alikusudia nini? Hauwezi sema ni kuona, kwa sababu siku 30 hazionekani kwa macho. Tafsiri ya wanazuoni, ahibati fillah, tuangalie tafsiri zote, tafsiri ya Ibn Kathir, tafsiri ya Qurtubi, tafsiri ya Tabari, almufassirun wakitafsiri hii aya, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, ay man hadara ramadhana wa huwa muqimun sahihun falyasumhu, yule ambaye kwamba atapatwa na mwezi wa Ramadhani ama ataupata mwezi wa Ramadhani, si msafiri, si mgonjwa, ana afya zake, falyasumhu, basi aufunge huo mwezi wa Ramadhani, kwa sababu mgonjwa amepawa ruhusa na msafiri amepawa ruhusa, lakini Ramadhani imeingia, wewe si msafiri, una afya zako, basi uwe ni mwenye kufunga. Hiyo ndo tafsiri ya aya faman shahida minkum shahra falyasum. Ni tafsiri ya makosa kuitafsiri hiyo aya kuwa atakayeuona afunge. Hiyo imekuja kwa hadithi, lakini si hii aya ambayo kwamba tumejaribu kuitafsiri.